Tumeshuhudia mambo makubwa, mambo mazuri na mambo yanayoonyesha kwamba wababa wa Kristo na wamama wa Kristo na watoto wa Kristo wakiamua, wakiungana, wanafanya mambo makubwa sana. Ninachukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa jimbo na timu yake nzima kwa maandalizi mazuri sana ya siku hii ya leo. Niwapongeze viongozi wa akina mama, umoja wa akina mama kwa kuandaa maonyesho ambayo tumesikia matokeo yake mahali hapa. Nimepata kuona, bahati mbaya sikuweza kufika mabanda yote, lakini yale ambayo tumejionea kwa kweli yanatia moyo na kuonyesha kwamba wamefanya kazi kubwa sana katika maandalizi, na nipende kuwapongeza sana sana kanda zote kwa kushiriki, kanda zote kwa jinsi mlivyofanya vizuri katika maonyesho haya. Katika maonyesho yale unaweza kuona mambo ya muhimu katika umoja wa kina mama, katika nyumba zetu, madhabahu, kumcha Bwana, vyakula mbalimbali kwa ajili ya kutunza afya njema, bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuongeza thamani ya kipato katika familia. Mimi nimeguswa sana na maelezo tuliyopata ya vyakula vya asili, lakini vyakula ambavyo vinaweza vikakaushwa na kuhifadhiwa vizuri, vyakula vyenye virutubisho vizuri na ambavyo vinalinda afya zetu. Na hili ni jambo jema sana, badala ya kwenda kununua vyakula ambavyo vimewekwa makemikali mengi, kumbe hapa hapa tuna vyakula vizuri sana ambavyo vinaweza vikatumika, afya zikatunzika na familia zikaweza kujipatia na kujiongezea kipato kwa kuongeza thamani ya bidhaa zetu. Kwa hiyo napongeza sana na maonyesho kama haya yatumike kama darasa, sio tu kujionea, lakini mahali pa kujifunzia, kubadilishana elimu, kupeana elimu ya mambo tunayoweza kufanya yakabadilisha kabisa familia zetu na kuinua kipato chetu na afya zikaboreka. Niwatie moyo wakina mama kwamba katika vikundi vyenu mbalimbali basi mkafundishane na mkaweze kufanya haya yote mliojionea hapa kwa pamoja ili umoja uweze kuimarika. Ndugu zangu wanaume wenzangu, ninawapongeza sana leo kwa siku hii ya kuzinduliwa rasmi na kuweka kuingiza viongozi wenu kazini, viongozi wa jimbo hili. Sitarudia wala sihitaji kuongeza yale ambayo Mchungaji Munisi amehubiri vizuri na mmeelezwa pia kwa kina juu ya maana ya tendo hili lililofanyika. Ningependa kurudia tu kusema kujenga, kwa kuwa tunalenga kujenga familia imara, jamii imara. Katika familia tunajua kuna baba, kuna mama na kuna watoto. Hawa ni lazima waimarishwe na kila mmoja asimame katika nafasi yake, akijitambua na akijua wajibu wake na akiwa mwaminifu katika ile nafasi. Ili kujenga familia bora, tunahitaji wababa waliosimama imara katika imani, wababa ambao wanatambua wajibu wao kama baba, na wababa ambao wako tayari kutekeleza wajibu wao, kulea, kutunza familia, kujenga jamii na kulijenga kanisa la Mungu. Vivyo hivyo kwa akina mama na hata watoto wanao wajibu Kwa sababu ni sehemu ya kanisa, ni sehemu ya mwili wa Kristo. Hawa lazima wafanywe imara kwa kufundishwa neno la Mungu. Nimefurahi sana wale watoto wadogo walionipokea pale. Macho yangu yaliona. Hebu wale watoto wangu msimame, wajukuu zangu simameni hapo. Aika na Kristiani. Naona niliwapa nafasi kabisa ya kubeba vitabu vyangu, lakini tangu nimeingia nimeona ni watoto ambao wamepata malezi mazuri. Na ndugu zangu, jamii yetu ya Kitanzania itapona kama baba na mama tutashirikiana katika kubeba vizuri wajibu huu wa kulelea watoto hawa tangu wakiwa wadogo, na hatutajutia. Na ndiyo maana hii ya kuwa na familia imara. Niwaombe wanaume, simameni katika nafasi yenu. Wanaume niombe mshirikiane na akina mama. Na mnajua katika wajibu kubwa tulizopewa na Mwenyezi Mungu, kwanza wewe baba usiwe tu kichwa cha maneno, uwe kiongozi wa kumcha Mungu katika nyumba yako. Wajibu wa pili, mpende mke wako. Mpende mke wako na ajue unampenda. Wakina mama wanathamini sana hiyo, akijua unampenda. So neno la Mungu linatuambia ukimpenda mke wako umejipenda mwenyewe. Na wakina mama hivyo hivyo, mnayo nafasi yenu na wajibu wenu. Neno linatuambia mwanamke mcha Mungu ndiye anayesifiwa, maana yake ndiye anayesimamisha nyumba yake. Mwanamke anayemtii mume wake ndiye anayesimamisha nyumba yake. Maana yake ni nini? Tunahitajiana wanaume na wanawake kujalizana ili familia bora ziweze kupatikana. Ninawashukuru wote na nawapongeza wote. Tufanye kama baba na mama, wanaume na wanawake wa Kikristo. Na nimalizie kwa kusema kwamba tunao wajibu kama kina baba kuwaandaa hawa watoto wetu wa kiume. Wengi wanaingia katika utu uzima, lakini hawajapata nafasi ya kukaa na wakina baba kuelezwa ni nini matarajio ya mwanamume katika jamii, nini matarajio ya mwanamume Mkristo. Vijana waingie katika role hiyo wakiwa wamefundishwa. Ni wajibu wenu kina baba, ni wajibu wetu kina wanaume na kina mama vile vile. Na wao kama ulivyosema mwenyekiti, wameanza siku nyingi kujitambua. Hawa mabinti zetu tuwalee ili wajue mwishoni watakuwa wake za watu, mwishoni watakuwa wamama. Wajibu zao ni nini? Wakaekaeje? Ndio wajibu. Sasa wanaume, vikundi hivi vitumike kukumbushana wajibu huo. Lakini vikundi hivi vile vile vitumike, umoja huu, kuimarishana kama wanaume, kujengana. Unajua wanaume tumejiisolate wenyewe, tumejitenga wenyewe, na wanaume wengi wamekuwa wapweke. Ndio sababu utasikia wanaume wengi wanakufa kwa pressure, wanakufa kwa sukari na kadhalika. Hawana mahali wanapoweza kukaa na wanaume wenzao, hata wakaimba, hata kwaya. Nakushukuru sana Kunda, naona umepiga kinanda vizuri sana. Ile kwaya imeimba vizuri sana wanaume. Si mnaona mnaweza mkafanya kitu kwa pamoja? Kikaburudisha mioyo ya watu, kikamfurahisha Mungu na nyumba zenu zikaendelea kubarikiwa. Lakini pateni nafasi hata ya kufanya mambo mbalimbali, hata ya kutoka kama wanaume.
Lakini muhimu, mwanamume usije ukafa kwa presha kwa sababu ya upweke na una mtu ambaye unaweza kuzungumza naye mambo yako. Nafikiri mmenielewa. Kwa hivyo ni vikundi ambavyo mtaweza kujengana, kutiana moyo, kukumbushana. Na tukiwa na wanaume ambao wako na afya kiroho, afya kimwili na kiakili, na akina mama hivyo hivyo, kwa nini lisijengeke kanisa ambalo lina nguvu? Kwa nini isijengeke jamii yenye nguvu? Ndicho tulichoona hapa, na nasema Mungu akawatumie vizuri, na sasa tukashirikiane kwa pamoja. Tumekuwa na umoja huu katika majimbo, tutakuwa na umoja sasa umoja katika diocese. Kila jimbo likishakuwa na huo umoja, basi kutakuwa na viongozi wenye viti katika majimbo mpaka kwenye ngazi ya usharika, lakini mwishoni tutakuwa na wenye viti, mwenyekiti wa wanaume katika diocese, mwenyekiti wa wanaume, umoja wa wanaume wa wanawake katika diocese. Na pamoja sasa hao ndio watakaofanya uongozi wa ile idara ya malezi na familia katika diocese. Na mimi ninaamini tukizingatia hilo, tukafanya kweli kwa moyo, kanisa litabarikiwa na jamii itabarikiwa. Mungu akawaongoze na Mungu akawabariki sana.